Thought patterns that form attacks from the enemy and create boundaries and limitation. Shetani anajua mind yako ikipenda Mungu, ikipenda Yesu, mind yote, then Yesu atakuwa na wewe. So what he does is to interfere with your mind. Anatengeneza kitu kinaitwa thought patterns. Na naye mind sasa ikiwa under attack, nitasikia nini? Tuseme saa hii niko under attack, what will I feel? How will I know that Satan is attacking my mind? Angalia Isaiah chapter 26 verse 3. You will keep him with the perfect peace whose mind is stayed on thee. Ate kama umefanikiwa kufix mind yako kwa Mungu, ni kitu gani atakupatia? Perfect peace. Kusema no disease, no evil, no coughing, no problems in the body. Unalala mpaka unajua kuna mahali pengine inasema Bwana anapea watu wale anapenda usingizi. Unalala mpaka asubuhi, unaamka vizuri ukiwa fresh, ukiwa uko na nguvu, lakini mara nyingi hatuna amani. Hata kulala lazima uforce using Piriton. Unaambia mwili kulala ni kulala, una mesa. Na ukisikia ni kama haziwaki unaongeza. Hiyo ni kusema there is no peace. Mwili unauma magoti, no peace. Pesa zako zimeingiliwa, no peace. For God to protect you, the mind must be stayed in him. Ya kwamba unaona mind yako imeconnect. So tunaelewa habari ya Bluetooth? Ya Bluetooth yako na ya mbinguni zina connect asubuhi mpaka jioni. Sasa sisi zina connect, unaona inazunguka hivi ikisema connection lost. Alafu ukikaa kaa unasema connected. Unaanza kusema hii nasikia hata mbinguni kama nasikia nyimbo. Ukienda kupika chakula disconnect. Sasa hizi disconnect na connect ndio zimetuletea hii kasheshe. Na ni shaitani nafikiria anatuonyesha kudisconnect, ama mnaona ni nani? For your mind to be stayed in him, connected, you will be protected. So ni kusema hii matatizo inatukuta ni disconnection inakuja. Nitajuaje akili yangu imedisconnect? How shall I know that my mind has disconnected? Na shida ya shetani naye akishika your mind, naomba angeshika tu alafu atuashe, lakini anashika alafu anaanza kuweka mapatterns huko. Wewe unafikiria hivi saa zote saa 1 ya usiku, na ukiangalia unaona ikifika saa 1 kuna kifikira huwa kinanishika. Na watu wote mumekaa hapa chini, mchana na usiku hamufikiri the same. Kuna watu hapa kati yetu giza ikiingia unasikia mafikira yako imeenda direction nyingine kabisa, na unasikia imeenda kwingine, kwa sababu mafikira yako imechange. Maana kuna thought pattern umetengenezewa na shaitani na imekuletea boundary in your life ya kwamba hiyo furaha ulikuwa naye kanisani haiwezi kuenda usiku, inaenda 6 from 6 unasikia umeanza kukumbuka watu wale walikukosea. So ni vizuri kuangalia thought patterns zinaweza kukuja Sunday morning kuanzia 4. Ukikosa kusiangalia ujue these are thought patterns that come every Sunday morning. Utakuwa ukilala Saturday night, wewe unashukuru Mungu, unamwambia Baba Mungu, kesho nitakuwa kwa nyumba yako. Unasikia hata furaha ukikumbuka utafika kwa ibada, utasikia mahubiri, utaabudu until 4 a.m. Unajisikia mambo ya kanisa inaishia hapo. Na hata unasema nimeenda Sunday 50, nimesaidika na nini? Hizi zingine mbili zimebaki, acha nipumzike na mimi. Alafu ingine inakwambia hata Archbishop alisema ukiangalia online na yule ameketi hapo is the same. Wacha nikwambie wewe, hizo ni thought patterns umetengenezewa na shaitani. Wakati na encourage watu wale wako mbali, unaji-encourage na uko hapa. Na encourage mtu iko Saudi Arabia, haendangi kanisa, ananiona online. Na mu encourage tafadhali, ukiniona ukiwa nyumbani, ujue ya kwamba hii presence inafika hapo. Wewe na uko hapa. Kagemi, Unaanza kusema hata mimi najua ni kama niko Bunyala Road. Ukifanya nini? Kangemi ni Bunyala Road. Bwana asifiwe. Hiyo ni changamoto ya watu wako online. Faith yao ina rise because they are very far. Lakini ukiwa hapa you can walk. Lakini thought patterns. Na kuna thought patterns huwa zinakuja according to the colors, according to a certain song. Wimbo fulani ukichezwa unaanza kupiga mdomo peke yako. Hiyo wimbo imenikumbusha mbali sana. Ni vizuri kuangalia shaitani ni kitu gani alifanya akakufanya uwe unafikiria kwa laini fulani.